We start our prayers this morning,
Tunapoanza maombi yetu asubuhi ya leo,
the Lord is calling us to return to Him.
Bwana anatuita tumrudie yeye.
And always when the people of God are called to return to Him,
Na mara zote watu wa Mungu wanapoitwa kumrudia yeye,
usually God gives them instructions on how they should return back.
mara nyingi huwapa maelekezo ya namna gani wamrudie.
So here I have the ways how should we return to Him
Kwa hiyo hapa nina baadhi ya njia ni kwa namna gani tunatakiwa tumrudie
according to the passage that we have read.
kutokana na maandiko haya tuliyosoma.
Number one, the one way of returning to Him,
Jambo la kwanza, namna ya kwanza ya kumrudia Bwana
it says returning to Him with all our heart.
ni kumrudia yeye kwa mioyo yetu yote.
With all our heart.
Kwa mioyo yetu yote.
Our mind should not be divided.
Akili zetu zisigawanyike.
And you know, God knows if we are not going to Him with all our heart,
Na unajua Mungu anafahamu kwamba hawa watu wasipoenda kwake kwa moyo wote, yeye anafahamu.
He knows. So He will not respond.
Kwa hiyo hatojibu.
But when we decide to go to Him and return to Him with all the heart,
Lakini tukiamua kwenda kwake na kurudi kwake kwa moyo wote, yeye atajibu.
He will respond. Number two, how should we return to Him?
Jambo la pili ni kwa namna gani tunatakiwa kurudi kwake?
Returning to the Lord with fasting, weeping, and mourning.
Kumrudia Bwana kwa kufunga, kwa kulia na kuomboleza.
It is allowed to mourn. It's allowed to weep.
Inaruhusiwa kulia na kuomboleza.
The situation where we have read this context of this passage,
Mazingira tuliyosoma katika maandiko haya,
the nation of Israel were in the calamity.
taifa la Israeli walikuwa kwenye majanga.
The grasshoppers, the pestilence was over all the country.
Wadudu na nzige walikuwa wamejaa katika nchi.
So all the plants were being consumed by these insects.
Kwa hiyo mimea na mazao yote yalikuwa yameliwa na hao wadudu.
That's why the Lord told them, you should return to me with all the heart,
Na ndio maana Bwana anawaambia mnapaswa kunirudia kwa mioyo yenu yote, kwa kufunga na kulia na kuombolea.
with fasting, weeping, and mourning. The third thing, we should return to the Lord by rendering our heart and not our garment.
Jambo la tatu, tunapaswa kumrudia Mungu kwa kurarua mioyo yetu na wala si mavazi yetu.
We should not hide anything before Him.
Hatupasi kumzuilia na kumficha chochote.
You know, you are the preachers.
Unafahamu wewe ni mhubiri,
The condition whereby we should go to the Lord.
mazingira ambayo tunapaswa tumwendee Bwana
We must go to the Lord with a contrite heart.
ni lazima tumwendee Bwana kwa moyo mweupe,
With a contrite heart.
kwa moyo uliofunguka.
So if there is anything which is not pleasing the Lord,
Kwa hiyo kama kuna kitu chochote ambacho hakimpendezi Bwana,
the cross is still open.
msalaba bado uko wazi.
You should go to the cross and tell the Lord that there is something wrong with me here.
Unaweza kwenda msalabani na kumwambia Bwana kuna jambo halijakaa sawa moyoni mwangu.
So after you solve your problem with the cross,
Kwa hiyo baada ya kurekebisha mambo yako msalabani, alafu unakwenda kwa Bwana.
then go to the Lord. Hallelujah. So the Lord wants us to render our hearts.
Hallelujah. Kwa hiyo Bwana anataka turarue mioyo yetu.
He don't like us to imitate, to pretend. He don't like us to pretend.
Hataki sisi tuigize igize.
He wants us to mean what we are doing.
Anataka tumaanishe tunachokifanya.
Hallelujah.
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 And the Lord gave them the reason why He told them to come back to Him with all the heart.
Lakini pia Mungu anawapa sababu hawa watu kwa nini warudi kwa mioyo yao.
The reason number one is because He is their God.
Sababu ya kwanza, kwa sababu yeye ni Mungu wao.
And we also, as we go back to Him, why we go back to Him?
Na sisi pia tunapomrudia, kwa nini tumrudie?
Because He is our God.
Kwa sababu yeye ni Mungu wetu.
We want to go with Him.
Tunataka tuende naye.
We want to serve with Him.
Tunataka tumtumikie pamoja naye.
We want to worship Him.
Tunataka tumwabudu.
As we continue the ministry, He must be with us.
Tunapoendelea na huduma lazima awe pamoja nasi.
Hallelujah. The second reason is because this God is gracious and compassionate.
Hallelujah. Sababu ya pili, kwa sababu huyu Mungu ni wa rehema na wa upendo.
So when we go to Him, returning to Him,
Kwa hiyo tunapomrudia yeye na kumwendea,
He is ready to receive us.
yuko tayari Kutupokea.
He is ready to forgive us.
Yuko tayari kutusamehe.
He is ready to hear us.
Yuko tayari kutusikia.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
The third thing why you should go to him,
Sababu ya tatu kwa nini tumwendee, kwa sababu si mwepesi wa hasira, Lakini ni mwingi wa upendo.
he is slow in anger and abounding in love. Hallelujah.
Haleluya.
The last one
Jambo la mwisho
is he relents from sending calamity.
Huwa anaghairi mabaya.
So if there is something wrong,
Kwa hiyo kama kuna kitu hakiko sawa,
the enemy is planning,
adui anakipanga, tunaporudi kwake, Mungu yuko tayari
when we go to him, God is ready to relent all the issues.
Kughairi mabaya yote.
Hallelujah.
Haleluya.
So now is the time whereby we are going to pray.
Kwa hiyo huu muda tunaenda kuomba.
Can you stand up?
Unaweza ukasimama tafadhali.
And